Injili ilihubiriwa kama ahadi ambayo ilikuwa itatimilika katika ufufuo wa Kristo. Haleluya. Tuko pamoja? Ndio sababu Biblia inasema wale mababa walikufa katika ahadi. So walikuwa hawajapokea utimilifu wa hiyo ahadi, si ndio? So walitumainia, walikaa wakingojea na wakajaliwa miaka mingi ya kungojea. Lakini all in all, ahadi hiyo haikutimilika wakati wao, si ndio eh? Biblia inasema walitamani sana ahadi hiyo itimilike wakati wao. So injili ilihubiriwa tangu mwanzo kama ahadi ya Mungu kwa wanadamu. So walioamini nyuma kabla ya Kristo kupaa waliamini katika kitu kinachoitwa ahadi, si ndio? So ahadi sio kitu chenyewe, si ndio eh? Ahadi ni kitu ambacho kinakuja kitimilishwe ndio kiwe halisi. Sasa ndio watu wapokee uzima. Haleluya. Ndio watu wakaliwe na Roho. Naambia kama uko kwa darasa langu unaweza kuniona, kunielewa polepole na kidogo kidogo. Yohana 14:2. Yohana 14:2 soma.
Yohana 14 mstari wa 2.
Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu tulisema, oi, tulisemaje? Anaposema nyumbani mwa Baba yangu anamaanisha kwenye familia ya nani? Ya baba, si ndio eh? Kwenye familia ya baba yangu kuna nini? Makao mengi. So anaposema hebu soma, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi soma.
Mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Sasa nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
hii ni ahadi ama si ahadi? So si maneno halisi, si ndio? Anaongelea ahadi, na anachoongelea kama ahadi, anaongelea kitu cha kutokea mwanzo, si ndio? Good. Anasemaje? Kama sivyo,
Anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ehe, ili nilipo. So anaposema ili nilipo nanyi muwepo, jameni, hizi ni ahadi, si ndio? So itatimilika. Naenda kuandaa, nikishaandaa na wakujia, ili nilipo nanyi. So ni ahadi. So sasa sikiza, utimilifu wa hii ahadi anayoisema ili nilipo nanyi muwepo, ilikuwa yani utimilifu wake uko katika kupaa kwake. Tuko pamoja? Umeanza kuona umuhimu wa kupaa kwake. Unaanza kuona ni kwa nini alisema usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba. Kwa sababu gani? Nyuma kuna ahadi kwa wanafunzi wake kwamba naenda kuandaa makao. Anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Morgan, mtu anasema anaenda kuandaa mahali, alafu